Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii tunayoitoa kwa sasa ni ya Jumapili ya Matawi ya mwaka A wa Kanisa. Tumeanza safari hii ya kiroho, safari hii ya hija ya kipindi cha Kwaresma na tangu Jumatano ya Majivu, na sasa hivi kabisa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi cha Kwaresma. Na hii Jumapili ya Matawi inatuingiza katika sehemu ya mwisho kabisa ya kipindi chetu cha Kwaresma, safari ambayo kama nilivyosema tulianza wakati wa Jumatano ya Majivu. Historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inasomwa katika Jumapili ya Matawi ni simulizi la zamani sana la Kikristo na kiini chake ni Injili. Katika Injili ya Mathayo ambayo inasoma mwaka A wa Kanisa, kwa namna ya pekee tunagundua jinsi kifo cha Yesu kinavyotimiza mpango wa Mungu na kuashiria wakati mpya hata kabla ya ufufuko wake, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura 27 mstari wa 51 mpaka wa 50. Sasa nitasoma Injili ambayo tunaisoma wakati wa Jumapili ya Matawi pale mwanzo kabisa wa misa, kabla ya kubariki matawi na kabla ya maandamano. Na nikuombe kutokana basi na muda wetu usome historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo binafsi, na hiyo historia ni Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 14 mpaka sura ya 27 mstari wa 66. Mathayo sura ya 26 mstari wa 14 mpaka sura ya 27 mpaka 66. Hiyo ni historia ya mateso. Sasa kwa vile ni ndefu sana, mimi nasoma ile injili fupi ambayo inatuonesha ni kwa jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo aliingia Yerusalemu kwa shangwe. Ni Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 11. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Neno la Bwana. Ndugu zangu, hii Injili kama tulivyosikia inatuonyesha ni kwa jinsi gani Yesu ameingia Yerusalemu kwa shangwe. Yesu ameanza safari yake taratibu kwa siku kadhaa, na hii safari ndiyo yake ya mwisho ya kuingia Yerusalemu pale, na hapo ndiyo sasa baadaye atakuja kukamatwa, kuteswa, kufa na kufufuka. Lakini kabla ya mateso yake, kufa na kufufuka, anaingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda. Tupate muktadha juu ya punda na kwa nini Yesu anaingia amepanda mwanapunda na kwa nini Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Mambo matatu.
La kwanza juu ya mwanapunda. Ukisoma historia ya Wayahudi karne ya kwanza na karne kama moja mbili kabla ya kuzaliwa Kristo, punda alikuwa mnyama wa kawaida ambaye alikuwa anatumika hasa zaidi kwa kusafirisha mizigo, na watu walimtumia kama chombo cha usafiri, lakini hasa watu waliokuwa maskini. Watu waliokuwa na uwezo waliweza kupanda mnyama pengine kama farasi, naona, na ambaye farasi huyo alitumika hata wakati wa vita. Na hata sasa hivi ukilinganisha farasi na punda, farasi ana thamani kubwa. Ndio maana uwezo ukakuta watu wengi hapa katika nchi yetu na nchi nyingi hawamiliki farasi. Utakuta labda jeshini, polisi na kadhalika, labda Ulaya, lakini hata nchi za Kiafrika kama Nairobi kuna watu binafsi wanamiliki farasi, wanakodisha, ni mnyama wa thamani. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu, anapanda mwanapunda. Alitaka kuonesha unyenyekevu. Yeye sio mfalme, yeye haji kwa vita, yeye anakuja kwa amani. Hiyo ni kuhusu mwanapunda. Lakini kwa nini sasa anaingia amepanda huyo mwanapunda kama nilivyosema, na anaingia kwa shangwe? Ukisoma kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 9 mstari wa 9 tunasoma yafuatayo: Furahi kwa nguvu zote, ewe binti Sioni, piga kelele za shangwe, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, yeye ni mnyofu na mshindaji, ni mpole, amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Naye ataondoa magari ya vita katika Efraimu na farasi katika Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa. Nimesoma kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 9 mstari wa 9 na mstari wa 10. Kumbe Yesu alikuwa anatimiza unabii ambao ulinenwa na Nabii Zakaria. Ndiyo maana amepanda huyu mwanapunda kwa unyenyekevu huu wote. Sasa tuangalie tunajifunza nini kutokana na Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Labda tuanze na Yesu mwenyewe kuingia. Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe, anaingia kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Pamoja na kwamba ulikuwa mpango wa Mungu. Anajua yatakayomkabili baada ya siku kama 3 au 4 mbele, mateso, kama Mungu aliona kitakachotokea, lakini kwa hiari anaenda kuyakabili mateso yake. Kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya, kama mwanakondoo anayepelekwa machinjioni, hapigi kelele, hayumbiyumbi, anaenda. Fikiria ungelikuwa ni wewe, unajua naenda kuteswa na kuuawa, kupelekwa eneo la tukio, ungelijisikiaje? Anaenda. Yesu anatufundisha kitu kikubwa, kupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu. Yanaweza yakawa mateso tunayoyakabili, inaweza ikawa safari ya hija katika maisha yetu. Mungu amekupangia vitu katika familia na kadhalika, vizuri vyenye changamoto, tuvipokee kwa moyo wa unyenyekevu. Lakini cha pili ni kwamba nilikuwa nataka leo ni kwa mara ya kwanza nahubiri juu ya mwanapunda huyu, nijikite kuhusu mwanapunda. Maana watu wengi huwa punda tunamsahau. Kwanza mimi huyu punda angelikuwa ni kupongezwa, ningelimpongezwa. Na huyu punda angelikuwa ni kama binadamu kujisifu, pengine angelijisifu. Kupandwa na Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia alienda, mitume wake walienda wakamkuta yuko nje ya nyumba ya mtu, wakamfungua, basi wakamleta. Wakati wa karne ya kwanza, nikiongeza nilichokiongea, kiongeza kidogo, ilikuwa vile vile punda ni chombo cha usafiri, na alikuwa anakaa nje, wanakaa nje kama ni punda mtu anao wawili au watatu, basi wamefungwa labda kwenye kisiki au mti, mtu akitaka kumtumia anamfungua anaondoka. Ilikuwa labda kama mtu bodaboda ya siku hizi mtu anaipaki nje labda ya nyumba yake, au labda kama ingelikuwa ni taksi, mtu anapaki taksi yake basi anaipaki nje ya nyumba. Sasa ninachotaka kusema, tunajifunza nini? Kitu cha kwanza tunachojifunza ni kwamba Mungu hawezi kukupa mzigo usioweza kuubeba. Mtu tunapata mizigo mingi, tunaibeba. Punda huyu alimbeba Yesu. Ni wazi hakujua kama ni Yesu, lakini aliweza kumfikisha Yesu mpaka safari yake ya mwisho. Ndugu zangu, Mungu hawezi kutupa mizigo tusiyoweza kuibeba. Lazima atatusaidia. Kuna mfano mmoja juu ya mtu ambaye alikuwa anatembea na Yesu, lakini baada ya muda hakumwona Yesu. Na walipokuwa wanatembea na Yesu, huyo mtu walikuwa kwenye ufuko wa bahari, na huyo mtu anaona nyayo zake na nyayo za Yesu. Baada ya muda mtu akaanza huyo kumlalamikia Mungu, Yesu, mbona umeniacha? Lakini Yesu akamjibu huyo mtu katika maono kwamba ulipoona kwamba hatuko pamoja, ukawa unaona nyayo za mtu mmoja, mimi wakati huo nilikuwa nimekubeba mabegani wewe. Ndiyo maana uliona nyayo za mtu mmoja, hukuniona, ukadhani nimekuacha. Ndugu zangu, tunapata mateso mengi. Mungu hajatuacha, Mungu anazidi kutubeba, na msalaba au mzigo unaokuwa nao usije ukafikiri ni mzito sana. Sawa, unaweza ukawa mzito labda kwa unavyoona, lakini ukivumilia utaufikisha mwisho. Kitu cha pili tunachojifunza kutokana na punda, kuna msemo wa Kiswahili unasema, punda afe mzigo ufike. Punda huwa anapigwa sana katika nchi zetu za Kiafrika. Punda lakini mnyama mvumilivu. Na mimi punda huwa nikiwa nasafiri kwa gari, nikimkuta hata amesimama barabarani, huwa sina wasiwasi wa kumgonga. Huwa anatulia, huwa harukiruki kama mbuzi au mbwa, hapana, anavumilia. Lakini punda anapigwa, lakini anaendelea kubeba ule mzigo. Mimi kwangu punda ni fadhila ya uvumilivu katika mateso na mahangaiko. Lakini vile vile kitu cha baa yake tunachojifunza kutoka kwa punda huyu ni kwamba Mungu amempa kila mmoja wetu jukumu au majukumu au kitu cha kutekeleza katika maisha yake. Inaweza kuwa familia yake, inaweza kuwa kazi yako, jukumu lako. Kila mtu amepewa kitu cha kutekeleza. Labda tunaweza tukasema ni jukumu au mzigo au shughuli ya kufanya. Na wewe ni mtu wa pekee, hakuna mtu mwingine kama wewe hapa duniani. Ni wa pekee, you are unique kama Waingereza wanavyosema. Kumbe tutimize vizuri wajibu tuliopewa kwa uaminifu. Beba mzigo wako uliopewa kubeba. Kama ni mzigo mwepesi, mzigo kiasi, ni mzigo mzito sana, vumilia, utafika mwisho wa safari. Nilikuwa mwaka jana niko Marekani mwezi wa 9, nilitafakarishwa sana na mtu mmoja. Baba mmoja aliingia supermarket akaja na vifurushi vya vitu vingi amevinunua supermarket. Unajua wazungu anaweza kuingia supermarket akanunua vitu vya mwezi mzima. Vifurushi vingi kama 10, vitano huku na vitano huku. Alikuwa na mtoto wake wa binti kama miaka 4 hivi, akampaka kifurushi kadogo kalikokuwa na mkate huu mmoja. Akasema beba kutoka ndani ya supermarket tupeleke kwenye gari pale nje. Baada ya hatua mbili yule mtoto akaanza kulalamika, baba nisaidie, mzigo ni mzito. Lakini ni mkate, haukuwa mzito ila ni kudeka. Ili nitafakarisha wakati nafikiria juu ya hili hapa la kubeba mizigo. Pengine tunajilegeza, pengine tunadhani mzigo ni mzito, lakini timiza wajibu wako. Wewe ni mtu wa pekee kabisa katika maisha yako. Kitu cha nne tunachojifunza ni kwamba kuna msemo wa Kiswahili unasema, katika msafara wa mamba na kenge wamo. Kenge sio mamba na wala mamba sio kenge. Ila huu msemo una maana kwamba katika shughuli yoyote au watu, kuna watu wanajichanganya ambao pengine si jukumu lao. Mnasema tunaenda harusini, kuna wazamiaji pia, hao ni kama kenge. Yule aliyealikwa ndiye mamba na kadhalika. Katika safari ya Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe, kulikuwa na Yesu, mitume wake 12 wale, walikuwa watu waliokuwa wanashangilia, walikuwa watu waliokuwa wanashangaa wanatazama, na watu wengi. Hivi wewe jifikirie huko katika msafara na Yesu akuingia Yerusalemu, kati ya hawa wewe ungelikuwa ni nani? Watu wengine walikuwa wanaona msafara, watu wanashangilia, wanaona kama video. Mitume wa Yesu, wafuasi wa kweli wa Yesu, wale wanaoshangilia wanajua Yesu atakuwa mfalme wao. Sasa wewe ni nani katika msafara huo? U mfuasi wa kweli wa Yesu?
Hapa duniani katika safari yako ya hija kuelekea Yerusalemu mpya kule mbinguni, uwe mfuasi wa namna gani? Tumeanza kipindi cha Kwaresma, sasa karibia Kwaresma inaisha. Ulijiandaje kiroho? Hali yako ya kiroho ikoje? Kitu cha tano tunachojifunza, watu walitandaza nguo, tumesikia, wakapeperusha matawi ya miti kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Lakini Yesu alikanyaga hizo nguo chini? Hapana, ni punda aliyekuwa anakanyaga. Punda labda pengine asingekuwa na akili kama anazo kweli, au kwa hali ya kawaida punda angeweza kusema, hizi nguo walizotandaza mimi nakanyaga, na watu wanaopeperusha matawi ya miti mimi wananishangilia. Hapana, walikuwa wanamshangilia yule aliyebebwa. Najua ndugu zangu, unaweza ukawa padre, unaweza ukawa mtawa, unaweza ukawa mlei. Wakati mwingine tunapofaulu katika utume wetu, katika kazi zetu, hata maofisini au biashara, huwa saa ingine tunamsahau Mungu, tunadhani kwamba ni mimi nimetekeleza, mimi nimefanya hili lifaulu na kadhalika. Lakini yote hayo anayewezesha ni Mungu. Kumbe yote yawe kwa sifa na utukufu wa Mungu. Unapofaulu katika shughuli yote, unapofanikiwa, mtukuze Mungu na mshukuru Mungu, yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tuwe kama punda, tuwe wapole tu, Yesu ndiye atukuzwe, na kwa namna hiyo Yesu ataendelea kutuinua. Lakini la mwisho ni kwamba yule punda na mwanapunda, ili kumbeba Yesu ilibidi wafunguliwe. Walikuwa wamefungwa kwenye mti labda. Bila kufunguliwa asingeweza kupelekwa kwa Yesu na kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Je, we bado umefungwa kwenye mti na hukuweza kumbeba Yesu kwenye kipindi cha Kwaresma na katika maisha yako? Je, uko huru kumbeba Yesu wewe? Hebu jitafakari. Tunapokuwa hatuko huru tu wafungwa wa dhambi, tunapokuwa tuko huru hatutaki kujifungua mioyo yetu, Yesu aingie katika mioyo yetu, tunakuwa kama punda ambaye bado amefungwa. Lakini nakwambia maneno ya Yesu aliwaambia mitume wake, mtu akiwauliza punda huyu anaenda wapi, mwambie Bwana ana haja naye, na wewe Bwana ana haja na wewe. Kubali, kata minyororo ile, kata kamba ulizojifungia kwenye mti, kwenye labda mchepuko wako, kwenye biashara zako unamsahau Mwenyezi Mungu, kwenye shughuli zako za maisha unamsahau Mwenyezi Mungu, bado umefungwa. Kuwa kama punda, fungua, kata kamba hizo, uwe huru kumpeleka Yesu anapoenda Yerusalemu mpya. Tunaingia kipindi cha Juma Kuu kuanzia basi kesho Jumatatu na kuendelea. Nikutakie maandalizi mema mpaka Juma Kuu. Tutakutana tena kwenye tafakari ya Alhamisi Kuu na siku zingine za Juma Kuu zinazofuata. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.